I swear, yenyewe issue yetu inakuanga base.
Si ni base.
Mambo lakini mkoaje leo?
Si edit, tuko hivi hivi.
Mbona nisiedi? Tunaingia hivyo hivyo kiundu though.
Hii tunataka weke hivyo hivyo.
Eh,
Lazima tuedit kiasi. Anyway, guys, welcome back to the Baller Touchline Show. We are excited yet again, and today we bring you the Valentine's special. Yani, tunataka tupitie pitie tuone kina nani walitubamba. Sijui kama Adwar alipelekwa out ama Bwana Rukia alipelekana. Eh? Mi mnajua tu, mi bado na slide slide kwa DM ya mtu.
Yaani mimi yaani mimi nilipelekwa, Bwana Rukia alipeleka mtu.
Sababu unajua ukiwa
Hata una aibu.
hapa. Haya basi, Bwana Adwar labda alipeleka nani, Tom Adwar labda alipelekana na Bwana Rukia alipelekwa. Hiyo iko better.
Ah, mwanaume ndo anapelekana. Valentine si ya wanaume,
umefurahi?
Nani alisema?
Valentine ni ya wanawake.
Nani alisema?
Umefurahi?
Mlisikia Muguna alisema nini?
Ah,
Kila mtu ana feelings.
hiyo si feeling.
Sasa hebu nikuulize, kama sasa saa hii wife akisema leo anataka kukupeleka nini, anataka kukupeleka out ama akusurprise na Valentine dinner ama something, utamwambia no thank you, mi ndo nafaa nikupeleke?
Hiyo ni
Hiyo ni surprise, hiyo si Valentine.
Kwani Valentine nafaa kwa nini? Nafaa kukuwa surprise?
Valentine ni day watu kila mtu anajua ni day kila, yani, like ni kila mtu anajua.
Nini?
Hakuna.
Kwanza kwa hii nyumba yangu kuna kitu kama Valentine.
Unaweza surprise mtu wako. Eh?
Anyways,
Anyway, welcome again, yet again to our show. Kama kawaida kila siku, mi naitwa Stace ama mama yao ukipenda. Na I'm so excited to be here.
kama unaitwa mama yao.
Mama yao, kuna watu wananijua mama yao, unajua.
Mama yetu,
Mi nina majina mingi za kitambulisho, nina nickname nyingi, sometimes hata zinani confuse, lakini unaweza niita Stace. Kuna Tom Adwar hapa.
mama yetu.
Ama wakuite kwao.
Ama waniite kwao, naweza enda. Sitaki kuitwa kwao, nataka tu kuitwa kwa nani? Tom Adwar, Bwana Rukia.
Hizo ni AOB.
Unakunywa nini leo?
Hizo ni AOB, kuitwa kwa mtu mwingine ni AOB.
Kunywa maji,
Hapana, aliniambia amenialika lunch, so nangoja tu ni land Kenya.
kunywa maji.
Lunch ya kwanza nakula huko.
Ukiland tu Kenya hivi, ukiland tu Kenya hivi unakutana na DCI hapo DKIA.
Kwa nini?
Copyright.
Wachana hiyo mambo ya copyright, tutaongea baadaye. Hiyo ndio AOB. Anyway, today we are bringing you a Baller Touchline special. Kabla Bwana Rukia amalize.
Nashikwa.
Bwana Rukia, usicheke tafadhali. Anyway, today we are bringing you a Baller Touchline special. Yani, sisi kwa sisi bila guest. At least once in a while tunataka mtuone, mtukumbuke. Alafu tutaleta guest next time. So tunataka kupitia pia on pitch. Kumekuwa na drama drama. Tunasikia FC wamekataa kuingia kwa basi waende training. Gor pia kidogo ikakuwa kizungumkuti. Napsa wamewanasa. Tom Adwar, tupeleke na on pitch.
Naanzia wapi?
To maybe to
Weekend yenyewe tumekuwa na ni FKF Cup ama inaitwaje? Mi hata nimesahau.
Betway.
Ni
Betway.
Betway.
Betway Cup. Matimu zimeshinda 9, zingine zimeshinda 10.
But actually wacha tu nisiongee sababu.
Okay, acha tuonge kidogo, acha tuonge kidogo juu ya on pitch.
Ongea, usiogope.
Kabla tuende off pitch. Nini inaendelea kwa boli yetu? Like tuna try sana ku bring the positives, but still the negatives zinakaa ni kama zina overshadow the positives. Previously mi nilijua timu kama FC juu sijaisikia story na do hawalipwi, sijui wachezaji wameenda strike.
Hii imekuja ni kama ni surprise kwangu. Sijawahi sikia.
Hata mimi actually I was very surprised kusikia team kama FC players wame strike. Unaona? But
Sijawahi sikia, like nimekuwa kwa boli ya Kenya, nimeanza kucheza boli ya Kenya kama niko 18, nimecheza like 67 years. Sijawahi sikia FC eti wachezaji wamegoma hawajalipwa. Wanajua like ni team wanajua kuhandle vitu zao within the team, but what happens, like imefika this extent where imekuja public wachezaji hawajaenda mazoezi, wamegoma kuenda mazoezi na nini.
Can we say maybe Punda amechoka? Because kuna vile unaweza handle vitu zako vizuri and then watu wamevumilia wamevumilia, but it gets to a point where hii ni kazi ya mtu, unajua? Hii ni kazi ya mtu, mtu ako na familia, wengine wanategemea tu ball, unaona? So maybe imefika pahali watu wamechoka.
But then pia it comes to the question, is it the first time it happened? Juu from the readings all over the internet naona ni December na January, right?
Yeah, what the internet is saying.
Ni December na January ndo hawajalipwa, si ndio?
But nasikia sijui chairman alikuwa kwa radio station, sijui akasema sema nini, hiyo ndio imekasirisha wachezaji.
So ni claims za chairman ndo imefanya wachezaji wakagoma ama ni hawajalipwa?
Both maybe.
Kuna something behind hii kugoma. Nakumbuka in December ama January kulikuwa na scandal fulani, FC walikuwa supposed to audit million, I think if 24 million, siko sure na nini na number, but walikuwa supposed to audit hiyo do. Alafu another thing,
Bana baridi.
Hujazoea baridi.
Angalia.
ukiangalia 2 months yes fanya wachezaji wagome, juu kuna time FC imeenda hata karibu almost 3-4 months hawajailipwa.
So there has to be something more than that, eh?
So two, kuna something more than hiyo. Kuna, unaelewa, kuna tu ka kitu hapo hapo ndani, kuna ka shida kako hapo ndani.
Ama maybe, okay. Everything yenye tunasema sahi juu hatuwezi, we can't put a finger around what is happening. Kila kitu ni ile maybe tuna build up, maybe this is the reason, this is the reason. And I hope players wanaweza come out waseme reason, because a lot of teams have gone without pay for a long time, lakini hakuna team yenye nishasikia in the history of Kenyan football yenye mi najua personally sijawahi sikia players wame strike actually. Like they get to maybe tuseme grao wanakosa kutrain, au walifika tao pali wanafaa kupikiwa pelekwe grao wakakosa kutrain, and they actually showed up. So I'm thinking this, whatever pushed them to this, ni kitu ili happen asubuhi ama, because for you to prepare yourself uende grao kutrain and then ufike grao, hata si grao, ufike hapo penye mnafaa kwenda grao, then wakati kwenda basi, maybe kuna kitu ili happen in between your time, I don't know, because kama ni strike hawange turn up tao if they had planned it before.
Maybe walikuwa wameambiwa watapata salary yao hapo tao. Huwezi jua, hauwezi jua, for real huwezi jua. Hiyo labda tu mchezaji tu mmoja akuja ajitokeze aseme ilikuwa hivi na hivi na hivi na hivi. Na FC, mimi najua FC hawezi goma juu ya 2 months. 2 months peke yake, 2 months. Hiyo mimi.
And they are, yeah. Sababu pia Gor, Tom Adwar, Gor pia wajalipwa.
So
They have the same case.
how sure are you?
No, I'm saying because I've seen whatever we are saying, we've seen on the internet. It's still outside there on the internet pia. The news going around.
Hawajalipwa for how long? Juu
Okay, I don't know about Gor,
Gor, even though it's like the face of Kenyan soccer, like wanna represent Kenya outside the country, which we can't take away that from them. But Gor, when it comes to finances, Gor is just something else. Gor ikikuja to about finances, then we should not talk about Gor Mahia na finances. Like ni shambles.
but what I don't understand, is that those two teams have had, okay, they had SportPesa ikaenda. They have BetSafe,
Yeah.
they have sponsorship, but still wanakuwa na hizo challenges.
Yeah, best.
They have the biggest fan base, both teams, na bado wanakuwa, I don't understand. Is it the officials wenye wana mess up the finances ama what is happening hapo?
Okay. Okay, Acha nikupeleke back to initially when I think it was the reign of Nick Mwendwa venye alikuwa anaanza, anaingia kwa president, kulikuwa na history ilikuja audit. Ukifanya auditing hata kwa farm, hata kwa kampuni ndogo, lazima hii kampuni ionyeshe inaweza lipa workers within the company, right? So hii auditing ilifanywa juu auditing inaangalia hadi grao yenu ni gani, wanaangalia mko na grao, mko na hizi youth structures. That I think that was the point where soka ya country yetu ilianza kwenda low, ilianza kwenda chini juu ni kitu ilifanywa, but unapata most of the teams grao zao zilikuwa not to the standards of which was expected. Kuna teams hata hawakuwa na grao, eh? Na kuna teams hata unaweza pata hawezi prove eti wako na enough finances to cater for 3 weeks of away games. Like unajua kuenda away inataka domob, mlipe hoteli, mnunue chakula, mfuel bus. Kuna teams mob hazina buses. Nacheki. So when it comes to finances, I think even though wanaweza sema ligi imesign sponsorship deals na hiyo BetSafe ama whatever sponsorship deal wamesign, I think we have very poor managers of these finances. We don't have watu wako very open. Nacheki. Na ball ni kuwa open juu ball inaleta revenue, but mi na wewe tukiangalia saizi moa, mi na wewe tukiangalia saizi ball mtaani inaleta revenue gani?
Yeah, that's true. But let me ask, is there transparency hata kwa mpira yetu?
That's the question. That's the problem. It's the question, yet it's also the problem.
Yani it's so unfortunate sababu ukiangalia hizo timu mbili hazifai kukua pahali ziko sahi.
Sisi
Pahali tunasikia they do not have finances ama they've not paid their players.
ona sisi
And I would love, ngoja Bwana Rukia, ningetaka kujua officials wanaendaga kuwa unpaid. Are they unpaid as well?
You can't say that. You can't even know because watakuja kwa field watawaambia hao pia wajalipwa. Mimi naweza kuambia a very good example while I was at Nakumatt. Okay, nimekuja Nakumatt kama Nakumatt ilikuwa na financial struggle, and then towards tukianza season walitafuta sponsorship from this politician anajiita Mureithi. I think he's from Embakasi, right? The guy came, he had a lot of money. He was planning to bring other sponsors on board. Tulikuwa tunapata mkienda kama game moja, kila mtu anapata allowance ya 10,000. Mkiwin game, kila mtu anapata allowance ya 10,000. Ikuwe ulienda game hujaenda game. Nacheki. Uko home au ama ulienda game utapata 10,000. And then salaries alikuwa analeta on time. And then unapata issues ikaanza kwa arise. Oh, which I'm not saying it's confirmed. Watu wakaanza kusema Chairman anakula do, secretary anakula do. Eh. And then nilipata kama tuko na coach, huu coach mzungu Melis Melo. Imefika sasa coach ndo anaenda kwa mwenye team, anaenda kutafuta pesa ndo alete wachezaji. Okay. Hiyo anaweza kuwa na voice juu yeye ni mzungu, hajali. But tell me an instant where umesikia coach wa mwenye anatoka within the country, si eti nasema in a bad way, coach within the country mwenye ni Mkenya ameambia wachezaji msikuje mazoezi hadi mlipwe.
Hakuna. Actually, kabla tu uendelee, najua kuna coach alikuwa mpaka ana interfere na how much players wanalipwa. So if you're worth more, angekuja influence hata eh?
Ulikuwa unajua ama unajua? Ulikuwa unajua ama unajua? Ulikuwa unajua ama unajua?
Okay, najua.
Atuweke sawa.
Hisho yenyu siku moja hajasema majina hapa.
But sitataja jina, but kitu nitasema ni ati I know that kuna coach ana influence how much player analipwa.
Hey.
So tuseme for example Tom Adwar, we ni player una worth kulipwa say 80,000. There's a way anaweza influence ufikishwe mpaka 50. Unaona? Of which I don't know how.
Hakuna kuinfluence. Yeye husema huyu.
Ndio hiyo nasema I don't understand why
Yeye husema useme ni kama yuko, bado yuko. Yuko. Yeye husema huyu mchezaji jina taji ndo asemaje?
we are not hatutaji jina.
Yeye husema huyu mchezaji ya worth 80,000. Mlipeni 40 kama hataki mmuuze. Hiyo sema point blank. Hiyo ogopangi.
So that's what mi nashangaa juu kama sasa sasa umeuliza swali nzuri, ni lini coach ashaisema msiingie grao kama mjalipo pesa yenu? Ni lini coach, ni lini technical bench ishai kuwasaidia wachezaji iseme these guys are working hard, they are performing, why don't we pay them their money? If at all pesa za macoach na akina nani na nani zinapatikana and huyo coach haezi ona, because the coach is there because the team is there. Kama sasa sahi anaitwaje huyu coach mpya wa FC anaitwaje?
Huyu mzungu huyu asijui jina yake mimi.
Jina ni ngumu. Kama sasa sahi tuseme for example angekuwa amekuwa na hiyo team for 1 year and then yeye anapata pay yake na hatetei ma players, then ma players wamekosa kukuja, atafanya kazi yake? Hatafanya kazi yake. So sometimes pia I don't know, it's very unfortunate sababu hakuna transparency
Juu yeah, it's unfortunate because mchezaji, mimi kama mchezaji niseme ni mimi, siwezi kukusikia kama coach kama ikifika time ya kunitetea juu ya do hawezi nitetea, unacheki. But ikifika time ya game unataka mimi niende nikuchezee.
na ni perform kuoneshana unafanya kazi nzuri, lakini maslahi yangu hauchungi.
Yeah, juu the coaches have a very big voice which they don't know. They have a very strong voice.
It's not that they don't know, Adwar, sababu unasikia mimi na Bwana Yarukia tunasema kama anaweza enda kusema this player is not worth this amount ama this salary. If you have that voice to go and say that huyo player ako worth your salary, unasema salary yake iende chini, then you have the same voice to go and say pay this player because they pay these players because they are performing.
Yeah, it takes
Wako na voice, ni vile watumi.
Pay these players na ameweka watu njaa sijui miezi ngapi.
balls. It takes balls to say that. Kama uko na big balls, you'll say it. If you don't have big balls, you won't say it because unajua hao pia wanachunga job.
Tom, Tom,
Unajua ukweli ni hao makocha pia wanachunga job zao.
Tom, wacha nikwambie kitu. Si not a matter of balls, ni a matter of heart. Wacha nikwambie, kama ukipata coach ako na roho mzuri, atawaongelesha naenda awaongelelee. Hiyo ni fact. Unaona? Juu ukiongelea maneno ya kuchunga job, kitu ya kwanza mimi kucheza kama silipu, ukweli ya Mungu nita underperform. One get, nikienda perform na risk wewe kosa kazi, wewe coach. Wanipata? Kuna club zingine zina handle zao vizuri. Mimi najua ni venye team siwezi taja. Nikitaja nitambo tu ninakuanga na maneno nayo. Imeenda almost juu 6 months, juu 7 months. Hawajawahi lipwa. Kwa time hadi wazito wamekaa 2 months. Hawajalipwa na wazito wanaitwa money bag. But walifanya nini?
Hukusikia kwa internet, hukuona kwa media. Unaona wana handle vitu zao chini kwa chini. Posta kuna time ilienda almost sijui ni 6 8 months hawajalipwa. Mshahara ikikuja, so walipwa yao yote. Yote at once.
So
But
Unaniget?
unajua mbona
Ina ni
where is the money, where is the money going?
nasema balls? Eh? Mimi nikiwa place kama Tusker, eh? Unaona allowances za wachezaji zinafaa kuja end month, si ndio? Zikichelewa hata na one day, coach Matano, mimi nitataja jina, coach Matano ataenda kwa CEO Charles Obinyi, coach Matano ataenda kwa chairman, which do ya Tusker haichelewi, but tuseme 20th juu do ya Tusker kama ni salary, kama ni allowances zinakuja zote pamoja by 20th every month. 20th nishalipwa. Ikipita ikuja hata 21st, 20th jioni, kama watu wako mazoezi asubuhi ama tuseme saa 7, ama watu wako mazoezi jioni, in case anything happens na doa haijaingia, huo jamaa atatembea, Matano atatembea aende kwa ofisi hata bila kuanza mazoezi. Hiyo ni uko na balls, like uko sure na job yako,
Hiyo anakea welfare ya wachezaji, wanapenda wachezaji wake.
unacheki?
Hey,
Sababu unajua pia hiyo ina affect. We niambie, unataka player kuja perform. The same thing Adwar amesema, unataka ni perform, nioneshane unafanya kazi nzuri, lakini haunishughuliki. Because these people have families. Unajua kuna wenye hata wanategemewa na siblings na wazazi na nini, and then they know that wanalipwa. Huwezi kuwa unaenda tu unasema ulipwi the first month, the second month, unajua? Na ndio maana unapata sometimes hata players wengi wana drop out from football juu haoni matunda yake and miaka inaenda. Because wewe niambie, ni player mgani wa Kenya ashaicheza mpaka akafika 40 years?
majukumu ni mingi.
Like kwa ligi ya Kenya, kwa ligi ya Kenya.
Najua mmoja tu, najua mmoja tu, Moses Odhiambo
Nani?
Dube.
Dube,
Nilikuwa tunasema Dube.
Wenye ligi ya Kenya, sio?
mmoja tu.
Sasa hebu niambie, wengi wana drop wakiwa, wengi wanaacha ball wakiwa how old? Na ni kwa nini wanaacha ball? Sababu ya?
And ball, sincerely speaking, ball imetoka from kuchezea badge to what you get. Like hiyo ndo job yako, unacheki?
Ni kweli.
Hiyo ndo inakulipia bills. Ukiniambia nicheze badge
But unaona hiyo exactly juu hiyo kulipo chapa si ndio hiyo ina motivate unachezea badge?
juu at the end of the day nikichezea badge, ukipata mtu mdeadly kunishinda utanikata kwa hiyo badge.
Ni kweli.
Mbona hapa sasa isikue huyu alichezea badge acha badge?
But another thing na kitu ingine pia nafikiria, time mimi nikicheza ni kitambo sana, kulikuwa na teams zinacheza na nini na nini, but there was a time that watu walifocus sana na kuchezea badge, but pia welfare hawakushinda wakifikiria welfare. The welfare was taken care of, because kuna time ball ya Kenya ilikuwa, performance ilikuwa juu. There was that time that performance ilikuwa juu, sababu welfare ikiwa settled, ikiwa sorted, performance itakuwa poa. Utakuwa unaenda game, team mbili zinacheza, unafeel unaona ball. But sometimes manzejo, there were, kama last year when games zilikuwa zinaonyeshwa kwa TV, nilikuwa na watch Premier, najiuliza hii bado tu ni Premier, unajua?
Okay, let's
Because I used to go, nilikuwa hapana, hii topic hatuwezi achia hapa.
na haiwezi isha.
Yeah, I know, but it's something, ni kitu inaniuma, ni kitu inaniuma.
Haiwezi isha, haiwezi isha. Unacheki? Juu utapata kuna institution clubs,
But Tom Adwar, hebu sema, what can we do?
kuna institution clubs zinalipa watu do. Kuna Tusker, kuna KCB, like
Kuna Bandari.
kuna Bandari, kuna Posta, kuna Wazito ndo hiyo saizi, kuna Ulinzi.
Posta pia, Ulinzi.
Ni timu kidogo kidogo tu yani.
But mimi
Yani ni
But
like
timu.
hatuna another thing pia, Tukiongea ukweli, kuna hizo teams zenye like all teams sahi ziko, most of the teams wako na sponsorship, right?
Yeah.
Okay, wako na hiyo chapa inaingia. But another thing pia yenye ni challenge, hakuna enough funds. That sahi tuseme Gor wanaweza toa 5000 fan nini top za mafans na zote zikuwe bought.
Stes,
I'm just thinking, ngoja ngoja kabla nimalize.
we saizi ni coach, si ndio?
Yeah.
Moa,
Hapo sasa umenishikanisha.
Moa kidogo umekuwa part of teams zingine kama Agentos, na unapostigi Agentos, si ndio?
Mi ni coach. Mi ni coach pande ingine, hakuna stress.
Kumanage team, turudi tu kweli, kumanage team inataka a lot of resources. Ball moja ni pesa ngapi?
But unajua nini?
Chrome,
Quality.
Ngoja, wacha nikwambie kitu moja.
Kidogo tu, kidogo.
Wacha ni cut short.
Pali ile end mimi niko, on my end ndio mi ni coach, but pahali mimi niko unaona the local, inaitwaje? The local community na zile let's say businesses ziko around here zina participate kusupport, unaona? Mimi nikiwa kama nataka kukuwa member wa hiyo club, hata kama sichezi, I pay a certain amount. Umeona? And unapata kuna pia hiyo loyalty ya local au watu local, unapata mtu yani anakuwa fan ile inatoka kwa heart, atanunua seasonal ticket, atanunua flag, kuna flag, kuna sijui top, kuna nini. No, I'm just saying that also contributes kwa ile chapa inakuja, hata kama wana get other sources of money, kuna hiyo pia inaongeza, sababu ita boost mahali.
Stes, ukienda kuona game ya Gor saa hizi utapewa tiketi ya 2012.
Eh?
Utapewa hata tiketi ya 2018 imeandikwa Gor versus Bandari, na unaona game ya Gor na Posta Rangers.
Ha? Oh Jesus Christ.
Utaenda kuona game ya Gor na Western Stima Kisumu, unapewa tiketi ya Gor versus Bandari 2019 Mombasa.
Yeah. Wacha tu ninyamaze. But we need to engage. We need to engage. I don't know how can the community, local community be engaged?
Sikia, nitawaambia kitu moja.
Bana,
Nitawaambia kitu
Hello.
transparency.
moja ya mtaa yangu. Wacha nikuambie. Musema kila kitu kuhusu hii ball inaanza na passion. Wacha nikwambie. Unaona ukiangalia, wacha nitumie for example team kama Sekuruma. Sekuruma ni timu ilikuwa imejipanga, yani mafans wanabai jezi, jezi si zao, jezi zilikuwa za ni Southampton, lakini wanazuza dhao dhao, mafans wanabai, ndio hiyo do iweze kusaidia team. Na si jezi za Sekuruma, zilikuwa jezi za Southampton, lakini za Sekuruma inauza. One get hiyo do iweze kunini. Kuja kwa Agentos, kuna time tuli reach former players na watu wa community, tukawaambia ni aje hii team ni ya community, tunataka tufanye hivi na hivi na hivi, tunataka mkono tusaidie hapa na hapa. Ikakuwa every month au ma locals wana contribute 500 500 per head, mtu a contribute 500, hiyo ndio iweze kusukuma team iendelee. Wana get
Yeah.
hapo kitu ili happen na hizo ma 500 500 ndio ilifanya Agentos nikafukuzwa. Juu mimi peke peke mimi sijui kunyamaza.
So more.
Unaona pia inaanzia huku chini, inaanzia hapa chini ikienda juu.
Yeah.
But I think pia structure.
Usiongelee structure.
Waliniambia nakula mauka kwa grau.
Usiongelee structure hapo.
Structure na interest.
Usiongelee story ya structure hapo. Unaweza kuwa na structure, transparency.
Yeah, true.
Stress.
But isn't transparency part of structure?
Wewe saizi, eh? Unajua Boniface Ambani?
Yeah.
Ako na sports, ako na store yake ya kuuza majazi, si ndio?
Mm.
Ye ni billionaire? Ye ni trillionaire? But anajua kumanage vitu zake ndogo ndogo, si ndio? Anajua kumanage finances zake. Mtu kama huyo na hiyo transparency hawezi mpenda kwa Kenyan football.
Si alikuwa FC under 20 nikaa akafukuzwa.
Mbona alifanya nini mbaya?
Sasa unajua watu wapendi mtu anasema ukweli.
The moment wanataka kusikia, wanasikia wanataka kwenda kwa the top office, wanaanza issues na wewe.
Lakini ni normal Kenya. Sipeme nilikuwa Generals nikafukuzwa.
Kuna kitu, ngoja, kuna kitu nilisoma leo kwa Twitter, imeandikwa na Alamin Kimathi. Aliandika, "The trouble with our struggle is that most of our compatriots have all the time, either knowingly or unknowingly, fought for inclusion and not really for change. And so when they're eventually inside, they end up solidifying the structures we thought we were all out to change."
Kuchanganya na kizungu zako.
Hapana, no, that is very, wacha nikwambie. Think about it. Unaona? Tunataka change, si ndio? Alafu tuna fight for inclusion. Then ule mtu akiingia pale anakuwa, for example, president, anapata zile structures ziko pale, instead of bring change ndio vitu zikuwe poa, and that's why unapata, exactly, that's why unapata we will change the leadership but things will still be the same.
An inherit.
Unaona?
So
'Cause kasa hii pia our maplayers wetu wa kitambo, tukiongea ukweli, we have so many people outside wenye wamecheza kitambo wenye wangekuwa great leaders, but wametake a seat.
Stairs,
Kwa nini waezi
Shida si ya
leadership,
shikana waseme watasukuma
wachezaji.
stairs, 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 leadership
mmoja? No, former players, kuna Ambani, kuna Tito, kuna nani. Kwa nini waezi shika mmoja wampeleke mbele?
is not forced.
It's not forced, but they have the capability.
Wewe saizi,
Kitu ngoja, kitu moja, wacha niseme kitu yenye, ngoja nimeongea na kadhaa au former players, and what they say is that they don't have the money to push for elections.
we ni coach, acha nikurudishe tena.
Sababu it's all about kakitu.
Sasa si ndo nakwambia si former players ni hawa ma delegates. Wacha nikwambie Stace. There's no way Stace uta campaign na sijui millions, eh? Alafu uingie hapo ukose kurudisha millions zako. Hata kama unapenda bola aje, hata kama unapenda bola aje. Shida ni delegates. Lazima upigwe kitu.
Transparency.
Lazima upigwe kitu ndio nivotie Stace.
Transparency.
Unaona?
Anyway,
So Stace ukiingia hapo pia
Moa
2 minutes tumalize on pitch.
na Stace. Acha nikuulize swali, niwaulize swali, I mean. Sawa. Nilikuwa nataka kuuliza swali. Hata si swali, but naweza kuja swali in form of a statement. Unajua most of the people that wako within the football in Kenya, wakiona mtu amekuja kwa football, wanaona ni kama huo ni competition. Okay, acha ni make basic. Hata saizi ukifanya Baller Touchline show, kuna mtu pahali amekaa anafikiria Baller Touchline inampiga competition. Unacheki? They don't see it as a compliment. Kenya mzima kila team iko na 30 players. Nasema hiyo ni KPL. Na kwa KPL tuko na 18 teams, right? 18 teams times 30, hiyo ni 540 players. Hatuwezi leta 540 players wote kwa show zetu. Na hiyo haujaongea about the technical bench. Unacheki?
Haujaongea about the Women's Premier League, which is also 540. Kama naweza sema wako na 18 ama kama wako na 10, 10, 10 teams, 10 teams each region. Hiyo ni 600. Hatuwezi leta wachezaji wote hapa. So tukifanya show ya Baller Touchline, mtu mwingine akifanya show ingine pahali, tuseme Jeff Kinyanjui anafanya show yake pahali, tuseme Bram anafanya show yake pahali, tuseme mtu mwingine anafanya show yake pahali, Carol Radul anafanya show. We ain't competing. Sisi ni compliment. Tunaweza touch kitu yenye
Try to grow the game.
hajatouch. Unacheki? Anaweza touch kitu yenye si hatuwezi touch. Baller Touchline tunaweza sema Baller Touchline inaongea on the pitch kidogo na off the pitch mingi. Au off the pitch hawaguzi sana. Wako on the pitch, si ndio? But utapata mtu amekaa pahali, guys having sleepless nights, thinking that Baller Touchline is a competitor to his or her show. And that's what is killing us. Ukiona mtu amekuja kwa leadership ya ball, unafikiria wewe amekuja kuchukua pahali pangu. Mbona usiangalie wewe amekuja kunisupport nikuwe better? Mbona usiangalie?
Hata pia kusaidia huyo mtu afanye game ikuwe better.
Yeah. Yeah, mbona auangalii ni kama huyu mtu amekuja kuleta something extra that I didn't have, because you and I can't be the same. Whatever you think about, whatever more things about, that's not the same thing that I think about right now.
So instead of bringing all heads together to make the game better, people start undermining and separating the whole thing.
But we have passion. Yeah, it's like, yeah, it's like we get to this point, we want to come together, but then we see that, okay, there's a rift between us, which is competition, which is mindset.
Yeah.
We are seeing each other's competition instead of seeing each other's compliments. And that's the,
Lakini hii competitions kuna two individuals, kuna watu, lakini watu kama hao kwa society wakosi. Juu wacha nikwambie kitu moja fani.
it, and more, that's the thing that
Unajua na hizi
2 minutes turuke kwa off
is killing our game.
ndio Tom, na ukiangalia the funniest thing, ukiangalia hawa wachezaji utapata huyu leo ameitwa kwa hii show, huyu ameitwa kwa hii show.
pitch.
Ukisikia hii show yote na ukisikia show ingine yote, utapata swali ni almost same, but sasa huyu player pia anajibu different. Unaona kuna mtu huku alilearn kitu, huku umelearn kitu kuhusu huyu mchezaji, hii pande nyingine pia umelearn kitu kuhusu huyu mchezaji. Wanna get? So shida iko ni watu hawaoni tunataka kugrow game, watu wanataka kugrow individually kuliko venye wanataka kufanya game igrow.
And that is the entire industry, I would say.
Yeah, that's the entire thing.
Yeah.
And it's not about me as a person. It's not about you, Stace, as a person. It's not about Bwana Rukia as a person. It's about we.
Exactly.
Unacheki, the game is about us.
Because if we come together, actually, we will make this bigger and we will make it better. Sababu kama sasa sahi, imagine if players come, because kuna players wamesema naweza kuwa kwa show yenyu. If they come and we can't accommodate all of them, we will push them to another show because we have so many platforms. The same thing vile unasema, if mtu amekuwa leader na maybe anataka uchukue position fulani juu maybe mnasikizana, but you know of somebody who is better in that, unaweza mwambia, you know what, yes, tunasikizana, naweza chukua hii position, but this person will take us to the next level. So instead of yani playing against each other, wanafaa everybody in the industry just needs to come together.
Yes, plus, you see, as
Nyi mmekaa majuu sana nyinyi venye naona.
yes, and then plus unacheki, sisi kama online shows, si competition.
Hii ni Kenya bana.
Naweza learn, like the other day nilikuwa kwa show ya Jeff, right? Kuna kitu nililearn huko, si ndio?
Yeah.
Yeah, there's something I learned from there. I watch shows za Carol Radul nikiamka mapema. I watch shows za Bram kama siko job, kama siko classes.
Yeah.
Na watch. There's something that I learned. So trust me, that's the thing that is killing us. Tuseme ingekuwa chairman wa hii team anaweza kutana na chairman wa hii team umwambie, okay, hii ndio this is the way to get sponsorship kwa timu yako ndio tukue to grow better. Ingekuwa something big. But mtu anakuona wewe ni kama mnataka kufight na yeye, ni kama anaona huyu mtu akiwa na 2000 followers kwa hii show, akiwa na 10,000 followers kwa hii show, atakuwa mkubwa kunishinda. No, that's not the goal. The goal is to grow this game. The goal is not to fight each other. And if we look at it that way, hata kwa game yetu, which najua ni hard, juu sport is all about competition.
That's true. And
Yeah. Tukiangalia hivyo kwa game yetu itakuwa something like in the next whatever timeline that tutakuwa tumeset, tutakuwa tumefight a lot of negatives kwa game compared to tukiangaliana kama competition.
And pia Yeah. Alafu pia all that na transparency itafanya vitu zita flow smooth. And instead of players getting to the pitch na wanasema hawata train, itakuwa wanaweza kucommunicate even before that to avoid that watakam and then wafanye kitu kama hiyo. Because unaweza pata hiyo kitu inaweza enda hivyo, usikie ma players kadhaa wamekatwa. Unaona? Usikie we na we mliparticipate hapa mnakatwa. So at least I hope that whatever we do, whatever we talk about, people take it seriously and at least unaona tukam pamoja tutengeneze game yetu.
Yeah.
So turuke pande, turuke, tumekuwa very passionate, eh?
Hebu tuingieni off pitch tutoke hapo.
Siku hizi on pitch tunakuwa very passionate. Hebu sasa turuke off pitch kidogo.
No, ningejipata nimesema kitu ingine.
Turuke off pitch kidogo. Ama turuke sana. Sasa bwana Rukia, leo hatuna mtu wa kuuliza ana date nani. Mlifanya nini Valentines?
Valentine, mi kwangu kunanga Valentine by the way. Kwangu hiyo date tulitoa. Kwa sababu sasa acha nikuulize. Naona juu honestly, ona tuonge tu kweli. Naona Valentine watu wengi sijui mtu ameletea mtu maua, chocolate na wine. Aya, Rukia akunywangi wine. Sawa? Na hizo ma chocolates nyi huona nikipost almost mara 4 kwa wiki. Sasa na lunch tushinda tukienda. Kama ni gift mumbaia nikiwa na kakitu.
Wacha nikwambie, ebu wacha hiyo siasa.
Sasa ni nini?
Hapana, wacha hiyo siasa. Before hata tuongee, ngoja kwanza niwaoneshe kuna mtu alinibamba. Okay, I have to take this in English and I hope he will watch the show. There's this guy that plays for Gor Mahia. His name is Andrew Numero. Andrew took this to the next level. Yani, he wrote love letters to the girlfriend. And look at this. Just look at this. Old school. I mean, you don't have to do so much.
Huyu si Mkenya bana.
No? Hakuna cha Ukenya.
Sio Kenya.
Look at this. This is so lovely.
Sio Kenya tukae. Sio Kenya tukae hivi hivi.
No, no, no.
Hivi tuna
Come on. You have to be romantic. Eh? You have to be romantic.
hiyo tumewaachia.
Eh? Angalia Kari Kasidi.
Lakini ukweli ya Mungu, ngoja kwanza hapa niongelee. We.
Eh?
Mmoja watu wa hilo wote ni watu wangu. Si walikuwa wametokelezea?
Mpaka washaanza kufanana. Eh? Mapenzi imefanya mpaka wanafanana.
Walikuwa juu. Walikuwa juu. Walikuwa juu.
Ah, lakini msichana ni mrembo.
Walikuwa juu. Ai. AC anaitwa AC. Ai.
Eh? Alafu tulikuwa pia na nani, na Shikaya.
Hata sijui
Huyu ni mtu wangu pia sana na be wake. Huyu pia wameanza kufanana.
Hao watu train pamoja.
Eh. Wana TikTok, by the way, TikTok yao, hey, relationship goals, eh?
Hizo ndo watu sema goals ama. Hizo ndo watu sema ni goals ama.
Mimi nakwambia Valentine watu wamejituma. And then sasa kuna hii moja specially. Eh? Hii relationship iwekwe tu wazi tufurahi. Tomadwar.
Mm?
Hii relationship iwekwe wazi, mpaka nimesema wasi.
Niliona.
Iwekwe wazi tufurahi tumalize hii story. Aki Victor Wanyama, if you're watching this, please, eh? You know what? Just propose. Let's have a wedding.
A private life is a happy life.
No, we don't even want it to be public. We just want you, Mugabe, to Mugubi. Wacha niseme tu Victor Wanyama. Please, Victor Wanyama, kindly engage this young lady. Eh?
Amejituma.
Mm? Tom Adwar, wewe unaonaje hii story? Si hii story tupeleke to the next level.
Yeah. Najua love life ya watu wawili.
We pia usianze kukuja na hizo siasa.
Mimi sijaongea.
Tukiona mtu ako na mtu mzuri tunam encourage.
Si una cheki. But sasa surely unaweza uliza mtu swali alafu unajijibu tena.
Hapana, wewe usianze hizo juu unajua ni wapi unaelekea. Sasa hebu niambie, hata
Sawa, wapeleke sawa, cheki. Haya, wapeleke next level.
mi pia ndo ningekuwa kidogo, mi ndio ningekuwa nasema ngoja kidogo, mi ndio ningekuwa nasema thank you Muguna.
Forward, forward.
Si angenitumia.
For tears ama for
Lakini tuanze
And then tuko na Miss Katiwa na Kenya One.
tears ama
Eh?
lakini kwa hizo zote tuanze na hii ya nani? Tuanze na hii ya Kasidi na AC.
Ngoja kabla
Tuanze na hiyo.
tumalize. Alafu Nedi Ken, photographer, he's a football photographer, I'm a football journalist, I don't know. But he's a very nice guy, very kind.
Huyu Ned Ken nani kwanza? Sasa niko nataka kuuliza.
He's a photographer. He's a photographer.
No.
Alikama akaniuliza, sisi hatuyuko kwa industry. Sababu yeye ilibidi aende grao apige picha, si kulikuwa na hiyo Betway Cup.
Ah.
Alikuwa job wakati siku ya Valentine. So the next day kapeleka msupu wa kwake. We kwanza unasema unapelekanaga chocolate. We huwezi pelekana out.
Na simu pelekana out. Ndio nakwambia ni vitu tumezoea.
See your life.
Sasa sijui labda nifanye nini.
And then Kuol is off the market.
Nilitafuta kitu ya kufanya hiyo siku, nilikosa.
Kuol is off the market. At least
Kwa pia niliona ako serious.
footballer amefanya harusi. Umesema turudi wapi?
Huyo si Mkenya. Nakwambia hapa Kenya ni noma.
Unasema turudi wapi? But anachezea ligi ya Kenya. Mimi ndo maana unaona anasema tufanye hii iende kwa the next level. At least hata tufanye harusi. Ulikuwa unasema turudi kwa nani?
Nakwambia nurse atakuona ya kwanza ni ya Carrick na AC. Hao watu wanakaa poa.
Turudi kwa Carrick sana.
Wanakaa poa. Alafu najua kufanya wedding, najua kwani mimi nitakuwa. Eh?
Hata mi wakifanya wedding itabidi wameniita. Lazima Baller Touchline iwe the first to post about this.
but
Ah, kaa ni nzuri ni nzuri.
Ni ukweli.
Carrick deserves all the happiness, man.
Eh.
Mi najua ye ni jamaa mpoa sana.
Alafu naona pia
Najua umetetea Carrick, sijui mimi nitetee AC.
alafu tunangoja Super Rio na Eli Seka wa post wao.
Eh?
Wamechocha sana Baller Touchline wana post.
Ah. Au labda Spario 90% anaweza post. Asiache ni 0.00.
I think najua mtu wa Super Rio, siko sure.
Eh?
Anaitwa nani?
Unamjua?
If I'm not wrong. Siko sure. I think I'm mixing, but I think najua ni nani.
Ah, mnamjua tu. Unajua labda unaweza sema jina tena iko si huyo ni number 1.
Ndio maana sitaki kusema, but mwenye najua, I think mwenye najua ni best yangu.
Nasema tu, sisemi ako na wengi. Nasema tu.
Lakini sitasema. Wacha nitulie.
Na mimi sitawasaidia. Na mimi sitawasaidia.
Sasa kuna kitu
Nataka tuongelele nini?
Nini?
Nataka tuongelele ule captain wa Progressive FC.
Progressive FC ndo gani?
Ule alicheza Uprising. Ule mwenye alipigwa akiwa amehug mtu wake after game.
We, unajua hiyo kitu vile imetuletea shida?
Haina shida. Vincent ni mtu mjanja.
We were almost sued, eh?
Unajua Vincent nilimuelewa. By the way, on a serious note, Vincent nilimuelewa. But sasa mali nilikuja nikamuelewa ni mali niliona the real photo, the original photo. You see?
After we went to his page. Sababu hatukuwa hata tunajua yeye ndiye amepiga picha.
Sasa hii inaongea kama bwana ya Rukia.
Hii naongea kama Mikalo hii. Sawa? Hii siongei kabla touchline. Nilienda hapo nika view picha yake ni kama aliweka hiyo photo, nikapata photo yake, original photo iko na watermark yake Vincent Ooro. Nikuja mahali niliona hiyo photo ya kwanza, nikiangalia hiyo photo imekuwa cropped, ile jina yake imekatwa, si Photoshop, ni kuwa cropped, kwa sababu ukiangalia hiyo picha imetoka karibu, so picha ilicropiwa wakati ile watermark yake. One get. So ndo maana nilikuwa nashindwa kwa nini, wajua nilikuwa nashindwa kwa nini aleta shida hivi. At first sikuwa nashindwa kwa nini aleta shida hivi. Juu nilikuwa hadi kwa mind nilikuwa najiambia before hata ni comment kwa mind nilikuwa najiambia ai, na siangeka watermark, na juu tukipata photo iko na watermark, I'm sure Baller Touchline huandika kwa ule mtu amepiga photo credits ama kwa hisani venye unaekanga za ish.
Yeah.
So ndo baadaye nikakuja nikamuelewa, hadi nika take charge, nikamu inbox, nikamwambia kwa sababu nilikuwa nyinyi mkiangalia kitu mkieka hadi mkiwrite hiyo official statement, nilikuwa nashindwa mnadu nini, lakini sasa sikuwa naelewa. Ndo nikakuja nikaona oh, hivi ndio ilifanyika.
Actually, we didn't even know about the watermark because where we got the photo, I can actually share pali tuliget hiyo, ama it's okay, tuliget hiyo picha kwa source tofauti.
One get.
And I think what happened is that the person who shared that photo, wakati aliitoa kwa Vincent, you know, when you share on Instagram, kuna place unaweza finya photo itoke ikiwa yote vile inafaa, vile umeitoa Facebook, ama kuna vile unaikata. So I think huo mtu alikata and then hiyo photo ika make rounds, sababu by the time hata sisi tulikuwa tunaipata, the quality had already changed. And tulikuwa hata tushauliza source pali tulitoa, tuliuliza who is this, unaona? And it was like, no, the photo is doing rounds on WhatsApp, unaona? And like Baller Touchline, when we post, we always tag where the photo came from. Ndo ile huyo mtu kama hataki ikuwe kwa page yetu anaweza kama tuambie and we take it down, unaona? But iliisha poa and we can collaborate.
Mimi
We can collaborate with Vincent.
By the way, mimi hata Vincent, yani ushaona venye alikuja, unajua nilimuelewa venye alikuja tuka explain, tulikuja tuka explain akakuwa ako sawa nayo, lakini sasa kuna watu hapo ndani kuchocha, unakuwa unashindwa, mtu mzima anachocha. Wajua nilikuwa nakaa naona wenyewe kuna watu wenyewe hii game yetu kule Mungu ndio igrow ile, this is my honest opinion, game yetu ndio igrow, tuna have kuwa wa real, siwezi kudanganya, tuna have kuwa wa real,
That's the same thing that I was talking about. Like watu wasiangalie ni kama si ni competition.
tunafaa kuwa, wacha nikwambie, tunafaa kuwa wa real.
Unacheki?
Na one thing nitasema hapa, mimi hakuna kitu mpira ya Kenya inaniletea, ni marafiki tu niko nao wenye wacheza mpira. Unaona, niliwacha haki ya Mungu na soon watu wakiendelea hivi nitawaanika tu, sitaogopa kutaja majina juu kweli ya Mungu kitu mimi najua ni hamwezi nipiga, hiyo niko 100% sure. Na mkinisu nitaenda Uganda, si lazima nikae Kenya. Juu ya kuna wivu wingine ni petty. Badala usolve kitu wewe sana unamwagilia mafuta iweze kuwaka, ati sasa ndio ati ndio sasa Baller Touchline iweze kusuiwa ama iweze sijui kufanywa kitu ndio nyi mbaki.
Instead, yeah, because
That's rubbish. Hiyo ni utoto. Watu huongea, watu wanasikizana.
actually we need to, alafu we also need to, yeah.
Uko mfanya makosa tunakubali. Ni watu wangapi picha za watu hapa na wasemi? Kwanza kuna wengine hadi uulizwa unaandika photo credits unaweka tu uandiki jina kwa nini? Yaani hata hawezi andika jina ya nini? Yaani yao ndo wale madono football wale wajipiga kifua. Lakini sasa juu Baller Touchline ni underdog, watu wa take advantage.
Lakini, yeah.
Vincent pole.
But at least Vincent ali nini?
Wacha apologize kwa Vincent mimi mwenyewe juu pia kuna mahali nilionyesha kile Yodi vibaya. Naomba msamaha Vincent, nasema pole, hatukuwa tunajua kama ndio ni yako.
Ulienda kuchoma? Eh?
Hatukuwa tunajua kama picha ni yako, ni mahali tulitoa.
Tulitengeneza ukaenda kuchoma.
Ilibidi tu watu walikuwa wameniudhi. Alafu sasa Vincent ni ule mtu wa kuachilia mambo. Juu hata after hapo unasema nini? Ana mambo, yeye ako sawa. Lakini watu, mtu anamfadi hadi amtafutie lawyer. Yani really?
No, it's life and we will meet such challenges. But the best thing is to elewane, yani people should know that we are coming together to make our game grow, to make our game become strong. Na tukiona kitu kama hiyo, una reach out unasema, hey, ni aje nimeona umepost picha yangu, umeweka watermark yangu na ukatoa watermark yangu, kwani kunaendaje, umeona? And then we find a solution together, umeona? Because kama saa hii Vincent na umeona anapiga shot fiti sana za off pitch, anaweza kuwa tuna collaborate, he does such nini shots, and then tunajua vile sisi wenyewe tunaweza work pamoja, yeye agrow kama photographer, journalist, na sisi to grow kama watu wenye tuna bring in more fan base, more sponsorship and all that. So it's something that tunaweza ongea na tusaidiane. So hiyo tulimaliza fiti na nashukuru that ali accept apology yetu. Na yeah, challenge ikikaa mingine tunapambana tu nayo. But
Alinibamba. Alinibamba sana.
as we said, as Tomadua na pia wewe vile unasema, nyinyi wenye mko huko, wenye you feel like you have more ownership of Kenyan football than other people, you need to know that that is what is killing our football.
Alinibamba venye alichukua picha simple.
We need to come together. Unaona, si tunaweza kakwa tumeanza saa hii, but maybe we're just a drop in the ocean, but hiyo drop inaweza make waves. So tukam pamoja.
Mambo ya Mungu ni mengi.
Ni kweli.
Akakijua pia hawa kuanza huko walianza mahali.
Sasa harusi tunaona ingine ama?
Harusi ya nani? Harusi ya nani?
Tunaona harusi ingine yangu na Muguna man.
Wish you all the best.
Lakini Tomadwar, wewe ndio unafaa, uliniambia uko na direction.
Good luck.
What happened?
Nimedu.
Uliniambia una direction.
Namba nilikupa.
What happened?
Namba nilikupa.
Au kunipa namba?
Na solution ya short.
Unataka si ulishutiwa shot hapa kwa show hapa live, ulishutiwa shot hapa shot.
Sasa pia wewe unataka pia kusumbua watu kwa show live live.
Kumbe ulijishoot.
Ulishoot mguu.
Man, no, footballers ni waoga.
You shot your leg, not your shot.
No, but I didn't.
You shot yourself.
I did not. Unaona alini invite lunch. Nani fashion?
Anyways, no regrets.
Apart from
Anyways,
anaitwaje? Apart from this guy, our guy. Anaitwaje?
Asidi.
Asike. Asike. Apart from Asike.
Asike.
Who is more fashionable? Sababu nimekuwa nikiona, nimeonaona ma players kadhaa.
Mimi I'll go to Keegan Ndemi. Saviola.
Anaitwaje Facebook?
Huyo ni ndugu yako.
Keegan Saviola.
Hiyo ni ndugu yako bana.
Wewe na unaendaga tu na watu unajua.
Awe kuenda bana, huyo ni ndugu yako.
Mbona tusiongelelee Masika Ayub? Ona vile
Sasa
Huyo na hizo ni
anakulaga luku.
wataka niongele mtu sijui, mtu wanapiga look.
vitu za tuna cheki, tunaongelea local players.
Hey, na si ndo huyu? Nyi mshaanza maneno za local. And by the way, nani anaitwaje? He's become a personal trainer. Wasike.
Sasa ni personal trainer wa Tusker pia, if I'm not wrong.
Nikienda Kenya atakuwa pia personal trainer wangu.
Ah, wewe pia wacha.
On a trainer, no, on a na need.
Una need?
Wacha nicheke. This is about training.
Una need nini? Una need nini?
This is about training.
So train maju.
Una need nini?
And by the way, did we touch on this?
Una need nini? Una need nini?
Na need kutrain.
Au train huko pali huko.
Hapana, kuna baridi sana. Mimi na coach tu.
Of importance is life.
Nakwambia. Tuliongelelea actually Coach Kim kulive. Did we touch on this? We
Yeah, we did.
Kim?
should. We did.
We did touch on it. Yeah, we did touch on it.
So it's a very sad situation.
Coach Kim?
Kimani, Anthony Kimani.
Hawezi jua ni Kim gani.
Kim
Wa FC.
Oh.
gani alilive? Kim gani alilive?
Tuseme Modo. Kim, mimi nimezoea Kim ni Kimanzi bana.
Yeah. Mi nimemzoea Kim.
Nashindwa ni gani sijaisikia. Nashindwa ni gani sijaisikia na ni wa
All the years,
Yo, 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 yo,
Kenya.
actually, all the years I've known him, nimemjua Kim.
yo, yo.
And this guy, I actually miss him so much. Jamal Mohammed.
You miss who?
Jamal Mohammed. Malo Malo.
Ah, top talent. Top, top talent.
Actually,
Usa ndo Shaguru.
Huyo
yani,
Shaguru.
hamtaiona kama huyo.
wallahi tena, there will never be like Malo.
Apige shisha zake.
Yani, his fashion ako check. He is funny. Unajua, he's an entrepreneur.
Grao, Grao ndo huyo.
Grao yuko fiti.
Ametulia. Bado ni kichwa ngumu.
I know.
Yaani
Hawezi.
He's everything.
All in one.
Hiyo ni recognition, anajirecognize, anajitambua.
Jamal Mohammed, if you watch this, we love you and we miss you.
Ngoja napenda kumleta kwa show.
Tunakumiss sana. Malo, tutacheka hapa kama show ya
Ah.
Napendeza penda sana.
Wino. Eh?
Na mkimtafuta mwambie show ataweza kuja na miti yake na shisha yake. Sisi hatuangalii.
Haina shida.
Hata leo sijui niko sober aje.
Show yetu ichagui.
Yo. Yo. Man's gotta go.
So, today we are not giving any airtime. We are sorry. Leo tumegoma because we said that if you are the 1200th, no, 2000, 2000.
No, just tell them the same thing. Just tell them the same thing. They should go and follow Bwana Rukia.
Yeah, follow Bwana Rukia, follow Tom Adwar, follow Baller Touchline.
Waende hapo. Yeah, we still have the airtime that we haven't given.
Exactly. So we carry forward the airtime.
Yeah.
And there were two people that answered simultaneously the question about anaitwaje?
Yeah.
Coach wa...
No, Kemunto Jefita answered it first.
There was someone else who answered it first.
Who?
Shaban Sambi Shaban.
No, she answered it second.
On the show ama kwa inbox?
On the show.
Okay. Then
And on the show nikamwambia aende inbox tume hiyo jibu.
okay. Okay. Then
So just to be fair,
Mwalai
Jacinta Kemunto, he's Jacinta Kemunto.
she did. Yeah.
Sambi na Jefita. Mwada hiyo ni wote ni watu wa Mathare.
Okay.
Yeah, just to be fair.
Adwar amesema Kemunto. We go with Kemunto.
Yeah.
Okay. Kemunto, credit yako, airtime yako inakam.
Just to be fair.
Tumechelewa kidogo. Tulikuwa tunangoja mwisho wa mwezi. Anyway, guys, go follow Bwana Rukia, go follow Tom Adwar and anaitwaje Baller Touchline.
Yeah, and send shout
Hamna.
Unacheka nini?
outs to our loyal fans.
Kumbe hata hamna kitu.
Okay.
We, hebu tuache.
Airtime
Shout out to
naweza tumata saizi, airtime si mob, 500 ama ilikuwa pesa ngapi?
we. Shout out to all our loyal fans. We love you and thank you for the support. We thank you for keeping up with both the Baller Touchline Show. I have to mention a few names. There is Nashipai, Nala, there is Toto Ustath,
Ochiweida.
Curtis, Ochiweda, I love you. Nampenda sababu he shares the show like 1,000 times. He's amazing. Nani mwingine nimewacha? Kemunto pia ameanza kuwa fan, and there are so many.
Nakumbuka kuwapea matisho zao, sisahau.
Yeah, exactly. Your t-shirts are coming, and your boot, you get a t-shirt inside a boot bag. So I will give you the number. I will send you a number that you will call, and then you can go and collect your t-shirts. Alafu sasa itakuwaje? Bwana Rukia, naona una kitu ya kusema.
Hiyo siku nene.
Anyway, and this is a special, wait, this is a
Hadi hiyo siku nene.
Sitaki kuchoma.
special Valentine message. Kenneth Muguna, hi.
Trust me. Okay. Read my lips. Read my lips. Read my lips. Read my lips. It will end in not just premium tears, But it will end in expensive premium tears.
But let me tell you one thing. You know, a private life is a happy life. Naweza kuwa life, a private life is a happy life. Naweza kuwa napiga mdomo hapa lakini kwa DM mimi na yeye tuna
Haina shida. Mimi nakwambia, mimi unajua kitu poa ni mimi nasema
You wish. You wish.
You wish nitoe screenshots.
hapa. Mimi
I don't serve dry tea. Nitoe screenshots.
At your pleasure.
Nitoe screenshots.
At your pleasure.
Please. Hebu tuacheni na mapenzi yetu pole pole.
Nimesema itaisha in expensive premium tears.
Hapana, hakuna siku. Anyway, guys, thank you for watching. And we are looking forward to the next show where we bring you somebody special, a guest that will be a surprise. And keep it locked. Follow us on Facebook or like us on Facebook, follow us on Twitter, subscribe to our YouTube channel, and what else? Instagram. And actually, the show is always on time on YouTube. So if you subscribe and you click on the bell, you'll get the notification immediately we post and immediately the show premieres. So thank you very much. Stay blessed. Wash your hands. Disinfect. You need to disinfect. Hapana, sanitize.
Unaweza disinfect pia ukitaka.
Sanitize. Stay safe, and we'll love you so much. Until next time.
Adios, adios, adios kunen.
Peace out. Nini inakusumbua lakini? Nini inakufanya?
Adios kunen. Adios kunen.
Si useme tu wazito.
Adios. Adios, wazito kunen.
Timu wazito. By the way, before tumalize, niko na kierere.
Una record wewe.
Ah, you said bye already.
Hapana, bado by the way, before nimalize. Team yako favorite ya KPL. Choose a team now.
Tusker, Tusker, Tusker.
Tomadwar. Wewe, Bwana Rukia.
Tusker kutoka nikiwa mdogo.
Nyinyi walevi.
Ah, si umecheki. Yaani mtu hawezi jibu swali ukaleta comment yako.
Nyinyi walevi.
We yako ni
Hey, mimi niko na mixed feelings.
it's not about feelings. What's your favorite team?
Hey.
Ile ukiwa mdogo, wacha maneno mingi. Timu yenye umekuwa support kama
Mathare Youth na hakuna.
na saa Mathare Youth,
What's your favorite team? Mbona si tumecheki, mbona si tumepeana tu majina na sasa nataka kupeleka maraundi.
Okay.
Mathare Youth ime nini? Mathare Youth imekuja,
What's your favorite team?
Ilipass. Greatness within.
sema tu Mathare, wacha maneno mingi.
Hapana, you know, I have kuna hiyo connection. But my favorite team actually was Mathare Youth. So currently neza side na Mathare, but actually kuna wacha ninyamazie hapo. Anyway guys, bye bye ya ukweli sasa.